Wananchi tuambie kwenye comment section, vipi, aachwe ama apewe ile asalie Jangwani? Yale yaliyomkuta Fiston Kalala Mayele ndani ya Young Africans sasa yamerudi tena kwa Stephane Aziz Ki baada ya performance kubwa, baada ya uwezo mkubwa ambao ameonyesha msimu huu, lakini sasa wananchi watashindwa kuvumilia kama ambavyo walishindwa kuvumilia kwa Fiston Kalala Mayele, nyota ambayo alikuwa anampenda zaidi, lakini linapokuja swala la kipato, basi hakuna namna, unakubali yote yaishe. Asante mwanawane. Stephane Aziz Ki amedai bilioni 1.2 kusaini mkataba mpya ndani ya Young Africans. Kwa taarifa ambazo zinadai ya kwamba mchezaji huyo wa Young Africans Stephane Aziz Ki ana ofa mbili kutoka Al Ahly na Orlando Pirates. Hata hivyo, Aziz Ki ndiye aliyeamua kupunguza mahitaji yake ili kusaini na Young Africans akidai dola 500,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1.2. Hadi sasa klabu ya Young Africans haijafikia kiasi hicho cha fedha, ingawa wapo tayari kumpa Aziz Ki dola 350,000 sawa na milioni 907. Aziz Ki ameendelea kushikilia msimamo wake kudai dola 500,000 ili kusaini mkataba na Young Africans. Kwa mujibu wa mwandishi wa habari za michezo nchini Farhan Junior ameeleza baada ya Young Africans hakuna mkataba uliosainiwa kati ya Aziz Ki na Yanga, huku jitihada za kukidhi mahitaji yake zikiendelea ili waweze kuona namna gani wanaweza kumbakisha mwamba wa Gadogo kwenye kikosi cha Miguel Angel Gamondi. Wakati huo huo, Young Africans wakipambana kuongeza kiungo mshambuliaji kutoka Simba Sports Club Clatous Chota Chama mwamba Lusaka yaje kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans. Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweka wazi ya kwamba anaipenda Young Africans na yuko tayari kubaki ndani ya Young Africans. Swala ni ofa ambazo ziko kwenye meza yake, zipo kwenye management ya Stephane Aziz Ki. Watakubali kwa sababu ya mapenzi ya Aziz Ki kusalia Young Africans na kuachia pesa nyingi ambazo zinatoka Uarabuni kama ilivyo kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini wananchi huwa hawana dogo, wakiona hawawezani na jambo wao wanakupa thank you, wanakubali yaishe kama walivyofanya Fiston Kalala Mayele, kisha wanarudi sokoni kutafuta mbadala na kuleta yule ambaye anakuja kuziba pengo lake. Si swala la kusikitisha kama ambavyo msimu walivyofanya kwa Fiston Kalala Mayele na Stephane Aziz Ki, tayari wameshaweka wazi ya kwamba hawana pesa kiasi hicho cha kuweza kumlipa Stephane Aziz Ki, lakini iwapo atapata hizo pesa basi wataweza kumbakisha, lakini kama itashindikana, wao kauli yao ya mwisho, daima mbele nyuma mwiko. Kumbuka mwanawane, daima mbele nyuma mwiko.